Risasi walikuwa hawaibi cha mtu, walikuwa wanadai haki yao ya kikatiba ya kukataa uchaguzi usio huru na haki. Uchaguzi usio huru na haki ulipofanyika ni matokeo makubwa ya ninyi kuielewa kampeni yetu ya no reform no election. Nataka niwapongeze kwa sababu tulipokuwa tunafanya mikutano ya kuelimisha kwamba hakuna uchaguzi bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi, mlituelewa Tanzania. Na ndio sababu hakuna uchaguzi uliofanyika. Na sisi Chadema tunasema serikali iliyopo tuitambui, ni serikali haramu. Wabunge waliopo Tulia na Mwalunenge hatuwatambui, ni wabunge haramu. Uyole hamna mbunge, mnaongozwa na Mungu. Mbeya mjini hawana mbunge, wanaongozwa na Mungu. Kama anasema wao ni wabunge, mwiteni dada yenu Tulia, mumuulize alipata kura ngapi, alijumlishia wapi, vituo gani vilihesabu kura za Tulia. Nendeni mkamuulize mwenyekiti mwenzangu wa mkoa wa Mwalunenge alishinda kwa kura ngapi. Hakuna anayejua alishinda kwa kura ngapi, kwa sababu hakukuwa na uchaguzi. Ninyi wananchi mlikataa uchaguzi haramu. Ndio maana tunasema serikali hii yote ni haramu, kwa sababu haina kibali cha wananchi. Na Mungu ndiye anayeweka serikali zote duniani. Serikali zote zinawekwa na Mungu. Tunamuomba Mungu kwa sababu Chama cha Mapinduzi wana kiburi, na hata sasa wanataka kutupeleka kwenye maliziano yasiyo halali kwa kiburi. Chadema tumekataa, tuweni. Tunaendelea kusemelea kwa Mungu kama tulivyomsemelea Magufuli. Mungu aamue cha kufanya juu ya taifa letu. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu anatupenda. Mungu hawezi kukubali taifa lake alilolipenda liendelee kuumizwa na watu wachache. Mwigulu anaposimama anajiita waziri mkuu kwa kura zipi za wananchi? Serikali yote ni haramu. Ndugu zangu, hatujivunii na haturidhishwi na kile kilichotokea tarehe 29. Mnajua namna tulivyo na maumivu, lakini pamoja na yote hawa ndugu zetu wameendelea kutoa kauli mbaya. Chief of Comfort, mfariji mkuu ambaye ni rais, mmesikia juzi ameagizwa tuendelee kupigwa mikwaju. Hii mikwaju inaashiria vitendo vya utekaji viendelee, mauaji ya raia yaendelee, watu waendelee kuwekwa ndani bila haki. Hii yote tusikubali, tuendeni tukasemelee kwa Mungu atuletee haki. Tunaanza mikutano ya kuelezea namna gani tutapata katiba mpya, lakini muhimu tuna kampeni ya Free Tundu Lissu. Tundu Lissu hayupo gerezani kwa sababu alibaka mke wa mtu, hayupo gerezani kwa sababu ni fisadi. Kuna mafisadi wako ofisini walipaswa wawe gerezani, Lissu walipaswa wawe uraiani. Juzi mnasikia taarifa ya CAG imetoka, kila sehemu kuna ubadhirifu wa mamilioni ya shilingi yamepotea. Rais anasimama anasema wasemwe ili wapate aibu. Yaani fisadi, fisadi ambaye ni mwizi, fisadi. Ukisoma kwenye Biblia kwenye tafsiri za kimaandiko, neno fisadi tafsiri yake ni muhaini. Nenda kaangalia kwenye kurasa za nyuma za Biblia. Kwa hao ndio wahaini wanaofisadi miradi ya umma. Hao ndio walipaswa kukaa ndani. Rais wa nchi anasema wasomwe ili wapate aibu. Aibu kwa muhaini? Mtu ambaye ana haki ya Mungu anatetea taifa letu, mtu ambaye amejitoa maisha yake, mtu ambaye anatembea na risasi, mtu ambaye alipigwa risasi wakashindwa kumuua, wameshindwa hata kumwonea aibu Mungu, kumwachia Tundu Lissu. Mafisadi wanaendelea kutamalaki katika taifa letu. Ndugu zangu, jambo ni moja nimesema, Mbeya ninawashukuru sana na kuwaheshimu. Kama kuna majimbo ya kifara alienda kwenye vituo vya kura, sio Mbeya mjini. Mbeya mjini mlikataa, Wakaua watu kwa sababu mnajua uchaguzi ule ulikuwa ni uhaini. Kwa hiyo nawapongeza sana, mmeiheshimisha Mbeya. Sisi Mbeya ni watu wa viwango. Ninawaomba tuendelee kukiunga mkono chama chetu, hasa tulivyoanza ziara na mikutano, mkichangia ili chama hichi kizidi kukua, mje mjiunge kwa ajili ya maandalizi ya kuiondoa CCM madarakani, ambayo hata wao wanajua wamechoka. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda, tuko na mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ambaye anahitaji muda mrefu wa kuzungumza, na mimi mwenyekiti wa mkoa nitakaa na baraza la uongozi kwa ajili ya kupanga ratiba ya kuzunguka kwenye majimbo, ambayo pia mwenyekiti wa kanda ikikupendeza utashirikiana nasi tuongozane.